Okay. Ngoja nielekeze sasa namna ya kutumia hiyo buy limit na sell limit. Hapa tunaweza tukatumia hii hapa. Hii hiyo ipo kama alarm. Tunaweza tukatumia hiyo ukabonyeza hapo. Kama ni buy limit na maana itakuwa huku chini. Tunatafuta entry yetu ile ilikuwa 72. Unakuja unaitafuta 72 namna hii. Yaani unachezesha hii. Weka hapa kwenye 72. Kisha hapo unakuja kubonyeza hapa. Hapa haka kamshale kwa ajili ya kuseti. Unabonyeza hapa, inakuleta sasa sehemu hii. Kisha kuleta sehemu hii, unaweza kurekebisha hapa entry yako vizuri. Labda ilikuwa 72 kamili, TP ilikuwa 1973, SL stop loss ilikuwa 1968. Unafanyaje? Una place order. Bonyeza place order, place order hapa chini hapa una place order. Tayari buy limit yenyewe ishaingia. Kwa hiyo unakuwa ushaangalia pia nini, ushaangalia nini lot size, pia ushaangalia lot size. Haya, hapo hiyo tumemaliza. Nikiona labda itachelewa kufikiwa, naweza kuifuta, naweza ku delete order, lakini hiyo ngoja nifanyeje? Ngoja niiache, niende kuweka hiyo nyingine ya sasa hivi, signal iliyotumwa sasa hivi ya sell limit. Tumesema tu sell kwenye 75 na kwenye 77. Sasa hapa 77 haijafikiwa bado, kwa mimi natakiwa niweke sell limit ambayo ikifikiwa hiyo 76 itafanyaje? Mimi taweza kumtoa sokoni. Haya, naenda kufanyeje? Naweza nikaacha kutumia hii nembo ya hapa juu nikatumia njia nyingine. Nitakuja hapa kwenye trade, then nitabonyeza hapa kwenye hii plus, nitabonyeza hii plus namna hii, alafu nitakuja kuchagua hapa sasa, nitakuja kuchagua hapa hapa, sell limit yangu au buy limit yangu zote zinapatikana humu. Bonyeza hapa, inaonekana sasa hapa kuna buy limit, sell limit, buy stop, sell stop kama hivyo. Sasa sisi hapa tumezingatia hizi hapa za hapa juu, buy limit na sell limit. Kwa sasa hivi tulikuwa tunataka kwenda kusave nini? Kuseti sell limit. Buy limit imesha set, tunataka kuseti sell limit ambao unakuja kuweka entry yako, unaangalia kwanza lot size, unajaza price yako hapa ambapo ndio nimekwambia uingilie, unajaza SL na unajaza TP namna hiyo. Kwa hapa price ni ngapi? Price natakiwa tuweke 19.77 ambayo tunasubiriwa ifikiwe, itaenda kuseli. Ikifika 77 itaenda kuseli, ndio tunasubiri namna hiyo. Stop loss ametuambia 18 19.80. Take profit ni 18 19.72 ya namna hiyo. Kwa hiyo nikisha set mimi na place order hapo nakuwa nimemaliza. Hapa mimi na buy limit na sell limit, ambapo price ikifikiwa sehemu hiyo itakuwa tayari ishaingia sokoni. Na kwa hii signal hii watu walioingia kwenye walio sell gold 1975 sasa hivi tunaweza kuchukua maokoto, market tayari nasoma $1 plus, tunaweza kuchukua maokoto ya namna hiyo.